Yeah.
You know what?
Sina mastoria. Yeah. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara.
Three class 5 trucks
Sauti take sara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamali na roll na riz. Piga puff tatu na grind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Wayne Galkey Jr.
Yo.
Trucking.
Ngori, nikidai bonga mingi nika caption, nikidai kuwa stingy nika ration, nikitamani watu wengi nika nation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sita mention.
Yes.
Sauti dai hasara. Ngori, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara, kubonga ni biashara.
Anybody got a copy? Yep. Welcome. This is Ed. Hop in the passenger side next to this white truck, please. Copy.
Oh, 19 and a half, please. Niaje say Alberto Maisha States, kama hapa kwa pit, hii pit ni ya kawaida, job ni the same same, niko itwaje hii, inaitwa Crema, iko place inaitwa Barnesville, kama kuchukua gravel kama kokoto hivi lakini mixed. So job ni ile ile bana, haijabadilika. Hapa kwa pit nimeanzia hapa hivi, napanda juu nikachukue empty no, I'm sorry, ticket scale alafu niishie job site. Hii ndio story ya leo bana. So without further ado, tunaanza job hapa hivi sasa hivi basi. Twende basi.
And I'll take 18, please.
Hii pit inaitwa Crema. Wamechimba chimba limestone hapa miaka kadhaa. Ndio tuko kwa surface hapa chini, lakini iko nini? I apologize, naenda east kidogo, lakini nda job site iko kwenda side za north. So mtabea na hii sunlight kidogo. Ndio hivyo, unakam job, unaingia pit, unaloadiwa, unapanda juu na scale, Alafu naishia job site. Kama unaanzia pit. So leo naanzia pit leo na nimeanzia vida hapa hivi. Kuna video the same kama hii iko I think sijui 2 weeks, 2 weeks ago.
Morning, John. 1925 and one half. Hey, good morning.
So hii place hapa hivi chini radio channel ni channel 7, hiyo ni ya loader. Ikipanda juu kwa scale ni channel 17. So 7 17. Sasa hii bado niko hii channel ya loader. So nikifika pale juu nabadilisha ikuwe 17. Unaongea nao hii hapa hivi CB radio. Basically ndio hiyo, unaingia job unaloadiwa. Kama ningekuwa, because I've been here before, sichukui empty weight. Wanajua empty weight yangu ile before niwekewe load. Juu what happens ile unaingia kwa scale, wanapima ile empty weight before uloadiwe, alafu unakam na load. So na minus load ya truck yenyewe, ile ni tare weight ama net weight, sikumbuki inaitwangaje. Ile the truck itself without the load. Alafu kama ukiwekea load, so the payload minus the truck itself.
Morning, Paul.
Alafu napa hiyo total. So mubeba kama tuseme 19 and a half, 20 tons hivi.
Morning, Joey.
Job ni ile ile bana. Sijui kama una video familiar na hii, same same thing.
Good morning to you. You're welcome.
Vitu leo na different material. Sometimes uka job moja mwezi mzima. So nothing new. Labda ndarekodi nikirudi hapa hivi na load ya kurudi hapa moja kama watanituma. So napanda mlima saa hii.
Mr. Loaderman, I'm new and lost. Where's the 1.5 inch limestone? Clear or minus? That's a good question. Couple options. You hauling with M&J? M&J? Yeah. To have clear, you gotta get to the north side.
So napanda mlima, acha nibadilishe channel saa hii. Sitaki story more but chita chana chana box.
14 for good roads, 3 inch minus.
Nimepanda hiyo mlima. Tunaingia chini ya pit, ni pit kabisa. Wali extract limestone. So hiyo limestone hiyo sogo sego na different material. Kuna different materials limestone. So nikiingia hapa lazima niangushe axle, waoshe mataya.
Is this gonna be multiple loads of this, 3 inch minus, or should I check in each time?
Unaona hapa naosha taya hapa.
You're gonna be at it all day, actually.
Una clean mataya nisiende na uchafu yote nje. That's why. Niwacha limestone yote hapa ndani nisiende naye mahali. Sasa bado naenda east kidogo. Sunlight. Hii ni kampuni ingine hii hapa across, unaona hizo ma silos. Hii ni ile ya kumix lami. Tunga ready mix. Na kama unamwagiwisha mix hiyo already, alafu naipeleka unaiwekea hapo hapo.
What do you have on load?
So ndio hii scale hapa hivi. Nikisijui kama unaiona. Kuna truck iko scale already. So nangoja amalize. So ndio hiyo mpango ya leo bana. A day in life of a dump truck driver. Nimeita hivyo juu ni kama ni routine tu. Unaongea juu ile story ya migration ile ati kuja hapa hivi lazima uende country yenyu ku apply. Ah, sasa wamekatia green card, wamekatia anything, unaona? Wabaguzi sana. Alafu kuna sasa ati oh, votia votia. Hata sijui, hata niwache tu wenyewe. Kuna sawajuangi nini ni nini. Unafuata tu story, haujui hata kunaendagaje. Na ngoja scale bana, nini imehappen bana? What's happening? What's happening? Wachelewesha ni aje leo tena?
Ya leo ilikuwa nini? Ilikuwa labda msana shida zake sijui. This is Al Haul Truck 704, got a load of a Class 6 recycle for MB, job number 26027. Hakuna mtu? Oh, kuna mtu hapo.
201. Okay, on 3, three-quarter concrete, except Sunday. 01, class 5 limestone,
Bado msana amekwama hapa hivi.
job 2604.
So nachukua tikiti hapa haraka haraka. Semaje MBE. Sawa sawa. Mechelewa kwa scale hapo ni aje? Afar Construction, hiyo ni ya Msomali, kuna gamia. Ameweka gamia hapo, gamia. Sasa ifika hapa hivi musimama kidogo, alafu napiga picha ile hizi manini napiga picha. Oh. Ndio ni make sure. So ndio hizi hapa hivi, hizi ni scale tickets. Sijui kama mnanisikia na try ku struggle struggle hapa. So kana hapa hapa. Nasema 1838. Alafu nipige picha ndio uko na record kwa ofisi.
All day, Gary. Go ahead.
Save.
Yep, all day long.
Poa poa. Twende basi, twende twende. Kurudi sasa.
Good morning. I'm here for M28. Good to go. Thanks.
So naingia road, naenda Minneapolis. Hii place naitwa iko Burnsville, kuna tao kama how many cities? Burnsville, Bloomington, Richfield, Minneapolis. Three cities napita. Lakini because barabara imefungwa ningeenda hivyo by the way, but napita hapa juu barabara imefungwa already. Kuna wana repair, kuna bridge moja wana brand new bridge. Imezeeka sana. So wame demolish. So ndio hivyo bwana, so unaingia pit. Nimesema sema hivyo tu kama kujua hii story. Unaingia pit kama niko hapa jana already. Of course uko na empty weight yangu naloadiwa. Sasa nikate hii channel sasa hii, sitaki story mob. Shamaliza. Sasa channel ya job ni 5. Unaingia pit, unaloadiwa, unaingia kwa scale, unapata tikiti alafu unachomoka. Ndio hivyo tu. Basically. Kama unaanzia job site, same thing. Unaweza anzia job site uloadiwe, umepeleka kwa hii pit. Same, ukiingia kwa pit, ukirudi hapa hivi una empty loaded weight, unakuja empty weight. Kama uko na record yako already, una print your tikiti hapo hapo juu unajua your information is already on record. Mostly hao gana on record, except some companies wao gana kama wana keep your record for one month. So every one month lazima ukame uchukue another empty weight. Kuna companies zingine they want weekly, weekly come na empty weight. Every time you come after one week. Which doesn't make any sense, but maybe there's a reason why. Maybe material yao ni expe. Unaona? So tukirudi barabara nini? Jua iko behind me. Nataka Kwa show more of a job ndio msimuulize maswali mingi, muone tu vile job inaenda. Hiyo flow itakuwa rahisi hivyo. Takuongea ndakaa chini niongee. So hii tu ni job kawaida. Ni muone iko tu a day in life, ile couple of videos na show vile job ina flow. Nilikuwa na making hizi video kufundisha kama dere wangu. But nikarealize hata watchingi. But sina dere this year, so don't have any drivers. Ameniwachia niende. Si poa though kuachia mtu aende sometimes. Unaweza confuse watu wengine. Hii mtaa inaitwa Barnesville. Barnesville. Barns kama ile ya kustore mahindi, alafu ville of course ni village. Si villa, ni village. Village. Barnes Village. So hapa niko na orange blinky. Naweza enda, naona. Bora msa mpita nimeyield. Naenda east kidogo. Don't mind the sun on your face. Ita blind kila kitu kidogo for a while. Kama moja ni sneak in video juu ukianzia pita kunanga pressure mingi. Unakaa mnalodio unaenda kwa job site ndio iko a little bit stressful. Haujui kunaanzia wapi. Zambo uko hapa, enda hapa, rudi hapa, fanya hivi. So hapa tunaenda east, na vile jua iko tu mbele yangu. Sasa ni 7 by the way, 7 o'clock. 7 or 7:13. 7:13. So hii barabara ndio iko under construction. Hapa tu ni kama tumepitia hapa hivi, ile inafaa niende hivi, lakini juu wameng'oa nini, bridge iko out completely. Imeanza last year project, last year. New bridge. So it's a different walimaliza bridge moja completed, so wamevunja hiyo ingine, wanai reinstall tena mpya kabisa. So na Barnesville Parkway. Kama na hiyo jina sijui kama imeshow kwa nini. Hopefully imeshow. So hapa naenda southbound ya 35W, alafu nda loop kwa Minnesota Highway 13. Ni loop kwenda east, ni loop kwenda north. Unaona? Ndio loop ya kwanza, exit ramp loop. Detour, unaona hiyo detour north 13. Ndio construction. Hii place imeanza last year. Hope wamalize bana. Tumechoka na hii story ya construction. Nimekaribia huyu msee sana. Acha ni sip nini yangu. Mwaga bring hot chocolate asubuhi niki warm up. Ah, ni moto ni aje. City of Barnesville. Hata sijafungua maji. Mufungua zote mbili. Because when I get to it sitakuwa na nilemewe. Niko na green light HRV, Honda HRV. Check it traffic though.
So naenda job saa hii, tuko wengi ni aje? Tena east kidogo. Me apologies. Ubaya asubuhi, so ukienda east, jua iko mbele yangu tu hapo, dead center. Unaona? So itaharibu view kidogo. Like kitambo sikuwa najali, siku hizi mazee mwaga najua hiyo lighting hiyo. Ni poa kurecord video during the day, sale jua katikati inakuwa well lit kama video kaa hizi. Juu hizi ni ma kamera ndogo ndogo. But kwa nini kwa video, suppose una make video asubuhi, ni poa ku face east ndio hiyo jua ikuchome vizuri. Especially kama wewe ni msako melanated, aka black person. Unaona? Inatoa hizo rangi vizuri. Unajua skin yetu ina absorb rangi. Si tuko pale, tuko na complexion. Pale itai blow out, itakuwa too much. So the traffic imeshikashika kiasi. So hii ni loop, naona ni loop the other side, ime loop tena this side. So two loops. Na ingia hii ni freeway. Ndio unaona kuna ma trucks za over the road hapo hivyo, kuna hiyo Volvo ya white. Globus, Globus. L G L O B U S. Globus. Traffic ya asubuhi lazima bana. So na hii ni Volvo hii. Tractor trailer. Nasikia over the road ime pick up vizuri sana. Kana bwana mse fulani mazee una make 7,000 a week. Ukimbia hard. Though mi siwezi amini bado. Juu unajua, yeah, but then you can make that kind of money over the road. 7,000 a week. It's very possible. So let's season iko poa, high season. Iki slow down, haki ya nani? Unaweza kuwa survival. So ni poa kuna truck yako, trailer yako, na your own truck, your own trailer, your own authority, your own everything. Ndio na make hiyo 7,000. Unatoa tu expense ya mafuta hivi. Hiyo ndio poa by the way, lakini ita last for how long? So ndio hii bridge basi, hapa ndio kuna construction. Bridge moja iko out completely. Hii ni brand new bridge. So they are building bridge moja out hapo, bridge mbili actually. Hii moja alafu nyingine hapa chini tena. So hapa yoga ina tilt, yani tuna switch laini. Tumeshare. Mtu ako slow down. But tuna shift side, tunaingia hii side katikati. Alafu tuna come hii side nyingine. Hii side ni bridge moja hii, tuna split, unaona? So hapa mbele mali kuna hizo ma equipment, hapa ni bridge iko out pia, wana build. Hii imeisha, hii is brand new. So by the end of this year watakuwa washamaliza bridge mbili. Bado wanabomoa bomoa bado. Alafu na magari hapa hivyo wanabomoa lami pia, ndio ile waiprepare vizuri. Millings. Slow down pia hapa ndako na switch around. Hapo na slow down juu ni construction. Sawa. Naingia hii side nyingine tena, ndio hii barabara saa kamili. Sasa tuko poa saa hii. Saa hii ni mwendo tu sasa. Na mpaka Minneapolis. Mse tuko na yeye job huyu. Ameandika, "Jesus Christ knows you and loves you. All you have to do is give your life to him." Ana preach kwa truck. Mu disagree na hiyo statement by the way. All you have to do is give your life to him. Nope. I disagree. Kama wewe ni Christian, I disagree. All you have to do is be like Christ. Don't give your life to him. Be like Christ. No. Ile character. Build your character. Si kusema tu you give up your life to him. Hiyo ni language ya slavery. Hataki mambo ya slavery, ukoloni iliisha. Ni be a Christ. No. Yeah, that's what it is. Kind of makes sense. No.
Love your neighbor as you want as you love your neighbor. Message ni love your neighbor as you love yourself. Be your brother's keeper. Hiyo ndio Christness. Si give your life to him, hapana. He doesn't need your life. Be a decent human being, aka ndio hiyo sasa. Be a decent human being. Treat wasee na respect, motivate watu, avoid negativity, sababu hiyo ndio the negative energy. Kuwa positive all the time. Hiyo ndio story ya Biblia. Si ati kupretend. Tunajua watu wengi mahypocrite. Wana drink wine, wana preach water, wana drink wine. Unaona? Hiyo ndio story moja hiyo. So hiyo ndio connection yangu musema hivyo ya hiyo message ya yani be a decent guy, period. Unaona? Just be a decent guy. Angalia life yako, angalia wase unakatianga, unaona? Angalia vitu zinakatisia. Yani ni hivi, kujigauge ni hivi. What things do I do mimi inakatisia my fellow brother? Simple. Inamdestroy, inamdemolish, inamdemotivate, inamrob, vitu kaa hizo. Avoid hizo vitu. What things do I do kujenga my brother or my sister? Naongea tu brothers keeper ile kama hiyo context. Unaona? Una uplift vitu positive, una diminish vitu negative. Hiyo ndio the right itongaje? The right being to be. Unaona, kuwa hivyo. Jenga watu, kuwa mse unajenga watu, si una demolish. Is it really worth it? Unaona? Demolish mtu. Jenga watu, motivate watu. Wacha negativity, wacha gossip wase. Kama una feel ile jealousy ikicreep in, it's probably because your brother is doing better than you. No. That means you're not doing enough. Sometimes it doesn't matter, by the way. Sometimes it doesn't matter. Some people just do better than you, period. Unaona? Kila mtu ana path yake. Juu kama mu doing video, mu do Maisha States. Hii ni YouTube channel Maisha States. Aim yangu ilikuwa ku motivate wase na kushow tu ile different perspective besides whatever was happening around the States. Nisiongee mambo ya negativity, nda share testimony. Life itakuwa ngumu sometimes, but it's only for a moment. Si full time, it's only for a moment. You'll have to go through that. Usiogope. You need the trying phase. No, the trying phase. Usiogope. The trying phase ni poa. So go through your trial, perfect, alafu move on, utagrow. Kuna wase wako na media background, wako na communication major university. Unaona? Walisomea communication. So hao ni watu already wako na ile prior experience. Wakianza channel leo watagrow faster than mimi. Kwa nini? Because hao they're using that professionalism yao. So mtu akifungua channel leo na yeye ni journalist, kesho akuwe na 100,000 subscribers. Why should I feel jealous of them? No need. Man, come on. Yes? I call you back. I call you back. Piga simu mara mbili. Ni mama. Ataharibu train of thought. So ndio hivyo bana. So basically kama msako na journalism, wewe hauna journalism, what do you expect? Mkirace na yeye? Atakupita. Atakupita definitely. Kama msa ako more charming, ako more interactive kukuliko. Mkienda na yeye the same race, what's gonna happen? Wata prosper. Kwa nini? They have something you don't have. So why would you be jealous of them? Example, why would you be jealous of them? No need. There's no need to be jealous. Sababu either way, any day mkienda na yeye competition, atakubeat. But what do you do instead? Instead of being jealous, sema hivi, I want to be like this guy. So what do I do? Awesome, consistency beats talent. Sawa. So this guy is talented, akona ability zake, wewe hauna hiyo ability. So what do you do? Unakuwa consistent kulearn hiyo activity pia wewe. What's gonna happen ile, because of your consistency, utakuwa so talented kama yeye na utambypass. Kwa nini? Just because you're consistent, consistently learning. Hiyo ndio difference ya talent na consistency.
Alafu so imagine the other scenario. If you decide I'm just gonna be jealous of them. Huyu Albo ako States anaongea upuzi tu. Hakuna mtu anasema huyu Albo. Ko jealous of Albo. Nasema example yangu juu kuna wasewaga na negative comments. Sema hivi, how can I be like him? Alafu ni bypass. It's a better option, by the way. Juu unaanzia place in the beginning, alafu una build, unakuwa a better person. Hiyo ni much better, by the way. Unaona? Ile tu sababu life iko na vitu mob sana, by the way. Kuna vitu mob sana kwa life. Kuna waseuga ma journalist, kuna waseu fly planes, ma pilots, kuna waseu maintain planes, kuna waseu air traffic control. Ongejea air ndege juu siku hizi mwaga na naangalia mandege sana. Kuna air traffic controller, kuna ground crew, kuna wale maintenance crew, kuna any, there's a whole system behind how things work. So you can't be everything at the same time. You have to stick in your lane. So mazee, ukiangalia msee kuwa inspired. Kama umeki video ndio mjue ni aje, ndio mimi naendesha truck. Mimi ni Mkenya, angalia, melanated kama wewe. Unaona? So nilibuy truck na loan. Ni loan, by the way. Si ati nilipewa pesa. Understand system, angalia how you can use the systems to your advantage. Nilibuy truck na loan. Sasa ni kama nime create my own livelihood. Is it the best thing ever? Yeah, to some extent. Na earn a living just doing something that nime create by watching other people do it too. Unaona? Na earn a living, imagine. Nime create a system of earning a living. So you can do it too. Tuenda east kidogo tena. Hii ni gari ya emergency, hamtaiona poa juu iko mbele yangu hii ya emergency ya state. Ukiharibikiwa watakuangalia kuuliza kama uko sawa, they can help you change your tire. But ndio hiyo bana. So hiyo character nimeanza kwa story character. Hiyo ndio build your character. Build character yako ikuwe exceptional human being in how you treat others and how you treat yourself too. Usijisahau pia. But usijitreat yourself too selfishly. Kuwa selfless to others and selfless to yourself too. Unaona? Jipatie break, jipatie time ku grow. Nimesema hivyo. Sasa sijui nimetoa wapi story. Nimetoa hiyo story ya give your life to Christ. Unaona? Imeanzia hapa bana. Sasa kuna intent kuongea hiyo story. Mu discuss na huyo msee. Jina lake ni Craig, by the way. Amebuy truck last year. Ameretire, alikuwa EMT akaretire. Hiyo truck ya blue hiyo. Kana show. Kana yeye job shaongea na yeye. So ndio hiyo bana, unaona? So basically ndio hivyo. Focus na positivity ile inajenga msee. Hivyo tu. And utaona, by the way, unajua ni kama ukifocus na positivity inakujenga. I don't even know how to explain. Mi tangu nianze kuwa na positive attitude, things just niko less stressed up. Unaona? Niko less stressed up, by the way. Niko very mtu ni stress ni wife tu. Na hiyo ni kawaida, hiyo ni marriage ile whatever troubles are ananiambia alafu inani trouble pia. But anything else niko positive tu, yani niko very positive. 9 times out of 10 niko tu positivity. Nasikianga poa. So ni kama uko na ile defense, you're comfortable in your own skin. Kind of ina make sense. Si need any external force kuni destabilize. Sometimes it happen pia. Naona somebody can just ruin my day sometimes. But ni ile ndakuwa maybe 8 times out of 10. So nikana hiyo 2. Alafu nda recover. Naona? Hiyo ndio state ya hiyo being. So, una try kuwa tu neutral. Una treat wasee with respect. No matter what, by the way, no matter what. Si turn the other cheek, wachana hiyo. Hiyo ni ujinga. Somebody punches you in the face, you punch them right back. Unaona? Ilikuwa ukoloni hiyo. That's what I believe, at least my own opinion, by the way. My own opinion. Tit for tat, my own opinion. Because sometimes that's the only way people will learn. Unaona? So basically ndio hiyo. So tunaenda towards Minneapolis sasa, hii ndio the last stretch. Ndio patie muhtasari ya city. Lakini as usual story nyingine imecreep in ya positivity. Ukiangalia from a distance utaona skyline ya Minneapolis city. Downtown, si tangapa downtown. Down the town. Downtown area. So ndio hivyo, just dwell on positivity always.
Ni kama habit, na build. Unaona, you think about it, you talk about it, you take action towards it, positivity. Kama something somebody has, instead of being jealous, imitate them, try and do what they're doing. Alafu you achieve, alafu you overachieve what they're doing. Itakuwa more rewarding than kuwachukia tu. So ukichukia mtu, then what? Unaona? Ah, mimi na feel jealous sana huyo Albo ako States. So how will that itakujengaje ukinichukia? Ile kama unanisengenya ama ni itongaje? Gossip. Gossip ni gossip tu, it's all talk. Unaona? Sema tu, angalia Duke of V10 na mmesha tena Duke of V10. Alikuwa Middle East, asema alisikia tu video kama encourage, akachukua yani alisikia hii motivation yangu. Na mimi mwenyewe si believing ni kama muongea big deal. I don't know if I'm changing people's life. I hope so, by the way. But kwa sababu naongea vitu positivity, sitaki udoubt uone kama uwezi sawa. Kuna wase depends on your capacity. Kama uwezi do kitu sawa. But kama unaweza, maze jipatie shughuli. No. Things are not gonna happen if you do nothing. Lazima do something. Input, weke input ndio upate the desired output. Tembea, tembea. Mimi sijaienda cruise ship, by the way, to this day. Duke of V10 amekuwa Middle East. So hata mimi namu envy yeye based on what he's doing. Unaona? So iron sharpening iron. Yeye ana watch video zangu, anakuwa inspired, ana take action. Mi naona akitake action inani inspire, nasema check you msee. Unaona? It gives me another reason to strive even more. Unaona? Na kuwa na ile inaongeza kama a spring in my step. So hiyo ndio reverse ya kufeel jealous. Unakuwa envious na somebody doing something good. So mimi nasemanga hivi, badala ya kufeel ah, msee ametuacha. Hapana, nasema he's on his way. He's doing good. Angalia msee anajijenga saa hii. You see that? Anajijenga tu yani. He's doing better than everybody else. Aha, that's what I want to hear. Unaona? Hey, huyu Craig mazee anapita route gani? Tena ameenda Lake Street, tena ameenda wapi? Bana. Anyway, hiyo ni route yake maybe. Acha mimi niingie tu yangu ya kawaida. So ndio hivyo bana. So si dwell na jealousy. Chukua hiyo uchungu ile unasema umewachwa, jiulize tu hivi. What can I do to change my life circumstances? If it's nothing, well, too bad. I don't believe it's nothing though. I don't believe it's nothing. Tukiongea na wewe, ukinipigia simu tuongea na wewe, na utasikia kuna kitu unaweza fanya. There's always something. Kama usema siwezi enda over the road because of my daughter, sawa, na my sons, I want to be home for them. But they're getting older, they're getting older. So the more they get older, naweza reconsider niseme acha nibuy gari over the road tena. Niliuza gari yangu lini? Ilikuwa 2000, 2020 ndio niliuza gari yangu ya over the road. Nilikuwa na sleeper, by the way. Sijui kama nisha share hiyo video kwa hii channel, I don't think so. But niliuzia best yangu, hata ilipata accident last year ikakuwa total. Naambia, "Oh, your truck, Albert, your truck got out." Naambia, "I'm so sorry." But ni truck tu anyway, ni truck tu. So things zinakuwa easier, zinaanzia mahali zinakuwa easier. Lazima udefine tu what you want to do in life. Naweza sema hivyo. Tumeingia Minneapolis, niko hapa 28th Street, East 28th Street. Inaitwa hivyo, lazima ongeza hiyo East. Inakuwa relevance. Juu kuna West pia. Niko line mbaya bana. Acha niende na hii gari. Tuende na hii. This is in the streets of Minneapolis. Hapa ni mtaa mtaa. Kuna mabuilding, kuna parking lot, kuna hospitali, kuna nini. Iko so crowded. Minneapolis na population ya half a million people. Close to half a million people. Naweza sema hivyo. Close to half a million. So natana hapa hivi. Mahali hiyo basi imeturn. But hii ni job ingine, Metro Transit. Kuja hapa hivi na green card, kama unapata license haraka haraka, kuja hapa hivi nini ufundishwe kuendesha basi, city buses. Wanakutrain everything. Paid training, by the way. Paid training. Every time una come training, they pay you. They pay you to train you. And if you succeed, they pay you to train you, then they give you a route. Then they continue paying you.
Na route yako. Alafu kuna increment after one year, unaongeza mshahara. Starting ni 29 something, $29 an hour, which is not that bad. Unaona, 29 si mbaya kwa entry level job, kusema kweli, so danganyi, ni poa sana. So that's another option. Kama unaishi kwa city, bala fanya kazi kwa warehouse, na kama wewe unajua kuna job ile, kuna wase, kuna job waweza fanya unasikianga poa, na kuna wase kama mimi siwezi kuwa nurse kweli. Maybe things might change because I'm not really good at taking care of people like that. Mi sikuwagi hivyo, niko somewhat, yani si strong point yangu. Mi hata sijui ni mfa nini, maybe hata hii kuongea kwa wasee nimeanza juzi tu. Mi na prefer ile solitude, ile kukaa tu peke yangu kufanya kitu. Job zangu za kukaa tu zile si involve watu wengi, niko tu. Sababu ile barabara ilikuwa one way inaenda east, hii ni one way inaenda west. Sasa unaona nazunguka zunguka hivyo, lakini ndio hivyo basi. So now you know. If you don't know, now you know. Positivity ni muhimu bana. Usikuwe jealous, usikuwe envious. Sema, how can I do this too? How can I do this? How can I be better? Oh. Wacha hii basi iende. Nataka kuturn hapa ndani hapa. Oh. Janiona metrotransit.org. Angalia hiyo. Jobs, careers. Utaona hapo hivyo. Ngoja bike aende pia. Unaweza turn hapa, isema no turns on red. Haijasema anything. So kama una turn right hand side, una yield, alafu una turn. So ndio hii Minneapolis. Tumetake how long? Oh, karibu 40 minutes. But nilianza ni kama 30 minutes. Nilianza kurecord before nianze ku set up kila kitu. Anyway, ndio hiyo basi. So hapa ni Minneapolis Institute of Art. Kuna building kwa hii side hapa hivi, ndio hii hapa hivi art. Ni chuo ya art. Art ni big deal huku sana, by the way. Big deal. Kulikuwa na event moja 2 weeks ago, niliwa show ile video ile ikasema ile historic northeastern, no, northeastern. Ni kama northeast, au itaka tu northeastern, ile kama kui slang ya sijui ni Denmark kama ni whatever, no, northeastern. Ndio hiyo basi. Oh. Sasa nakaribia job site hapa mdogo mdogo. Kuna truck moja imeloadiwa hapa, namuona akipanda. Na ndio wife anaingia hapa saa hii. Amechelewa job sana. Acha nimwache aende. First Christian Church, two blocks. First Christian Church? What's that? So hata sijui tunaingiaje. Naweza enda mbele alafu nizunguke. Tena kama kuna wasee hapa.
You say you have to go.
Acha nizunguke nione kama juu job site iko the other side. Sijui tutaenda aje. Hapa hizi city za Minneapolis ndio hizo basi. Minneapolis City. Hii ni kuna old, kuna new. Just slow down kidogo. Hii street ni tight ni aje. Look funny. Wanapark magari on the side of the street, alafu street ni narrow.
Sasa shindwa hii ni akili gani? Make street ikuwe wide enough. I mean, come on, some few inches hapa na pale. Lakini what do you do? They have to keep everything the same. So hii ni First Avenue South, kuna First Avenue North, alafu hii ni Nicollet Avenue. So hapa Nicollet naingilia hapa hivi juu ni two way na haijafungwa, alafu nikaribie job site. Video ni mrefu juu ya traffic. Anyway, nimekwamia hapa, angalia. Sijui nimalize video sasa juu nikiingia job site itakuwa story mob. Ama ndatoa hii kamera hii na niangalia ndio muone hizo events zingine bila mimi. Hii mu record kama niko highway. Kwa job site ni a little bit difficult because inakuwa hard kiasi. Tuna move though.
When you coming on 22nd, you take Stephen, and when you take Stephen, you drive almost straight over Franklin, you take the left.
Sasa amechelewa kwa impatient nianze.
If you go there, it's gonna be very hard to get
Sasa ndadu hivi ndakata hii kamera inani face ama sijui tutaona hata kama light ita change. Ndaikata alafu tuendelee bila nini story mob. Kuna msee anaongea hapa simsikii poa, anasema nini? Anyway, sijui job site iko wapi, tutaona tu. Ni hapa mbele though, ni hapa mbele. Tunafanya kazi Second Avenue. Second Avenue. Mbona amekama hivyo? Are we still dumping on the Second Avenue?
Yeah, if you get class 6 coming from Kramer, you might want to take 22nd, go through Stephen.
Copy. 22nd.
Have to be in Stephen, then you dive right over, then you take a left and back up there.
Nasema 22nd and Stephen. Okay, 22nd iko wapi? Second and Stephen. Man, hata sijui. We'll figure it out, twende tu. KL si job. But natoa hii kamera iko mbele hii, itanikatia. Acha nitana hapa kwanza, alafu kisha hapa. Sawa, sasa namaliza hii kamera na ni face, ndio nisijiletee noma hapa. Acha niitoe tu mapema. Niweke chini. Juu hapa ni job site. Iko una barabara inajengwa, kuna tuko hapa hivi one side, alafu ingine iko hata mwezi unapoa juu naenda east. Lakini that's what it is. Unajenga barabara hapa hivi. Sijui nataka ni dump wapi, but nita figure out tu. Ah man. Acha nizunguke. Kama naweza ingia hapa hivi za kuwa poa sana. Turudishe kamera, hebu turudishe.
Bedrooms, one bedroom studio. On rent hao. So nafaa nizunguke ni turn hiyo street ingine, niteremke chini alafu ni back up. Oh, early morning. Job ya kwanza ndio hii. Oh. So mna ni hustle. So hii ndio real life ya job. Ni figure out mali tunaloadiwa. Niingie Stephen Avenue. Stop sign, nimesahau. Masters of Fine Art. Yeah, hapa kuna shule za art everywhere. Ah, video imekuwa mrefu nianze. Lakini ni hivyo naona. Nasikia ndio msana ana dump. Gonna come through Steven, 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 Steven. Stevens. Ah, nimesahau ku lift axle up.
Ni biashara, sauti ya daya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya daya hasara. Kubonga ni biashara.
Sasa namaliza vida hapa hivi, alafu tutaanza ingine kwenda pit basi. Wazi wazi. Poa poa. Peace about.